Alikiba aliimba nyimbo ambayo mapenzi yana run dunia. Mpaka leo ile nyimbo ukiipiga kilichoimbwa hakipotei.
Ndio kilichopo sasa hivi.
Mpaka kesho, sio sasa hivi tu, mpaka mimi na wewe tunaondoka hapa duniani, ile nyimbo bado kitakuwa hicho hicho. Watoto wakija wanaona mbona hii nyimbo kama kimeimbwa kile kile, watoto wengine yanaishi. La kwanza. La pili, alitoa nyimbo ya Simba. Sawa, Alikiba ameimba nyimbo ya Simba katika mazingira ambayo nyimbo ya Simba inapigwa miaka yote, hajatajwa mchezaji, hajatajwa kiongozi, hajatajwa nani, kwa sababu Simba ni chama ambalo linaleta wanachama na kuondoa, au sivyo jamani? Watu wanaingia na kutoka. Kwa maana Alikiba ile nyimbo inaishi maisha yote.
Kwani ngoja kwanza, kuna wasanii walitaja majina ya wachezaji?
Wanaimba, wanataja majina ya wachezaji, kwa maana akishaondoka mchezaji nyimbo yako sisi tunatia kapuni. Haya, mchezaji ameingia Kibega, nyimbo inamtaja Matonya. Why? Uchulo huo. Naomba mnikutanishe na King. Na shida nikutane na Ali, shida zangu nitanenepa. Nahitaji kukutana na Ali kwa mara ya tatu kwa mdomo. Nishazungumza naye mara ya kwanza, ana albamu ya Cinderella. Nikazungumza naye mara ya pili, ana ngoma Mapenzi na Run Dunia baada ya kurudi Ulaya.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Yes, ibona leo kwenye PTVTanzania nimeona nipige story kidogo bwana na Rahim Kibega. Hii ni baada ya mkongwe huyo kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, King Kiba au sio Mwamba, juzi alifanikiwa kuachia EP yake inaitwa Starter. Nadhani wenye kuona wameona, wenye kusikia kwa watu wamesikia, lakini pia walioona wametoa komenti za kusifia EP ya Starter ya Alikiba, wenye kuponda EP wameponda. Nikaona nije hapa nipige story na Rahim Kibega kwa sababu Mr. Pimbi alizungumza au alitoa maoni yake, lakini pia meneja Dingano naye ni miongoni mwa watu ambao walitoa maoni. Sasa ni zamu ya Rahim Kibega na yeye atoe maoni yake bwana. Alionaje EP ya Starter ya mwanamuziki Alikiba? Oi, Rahim kama kawa Nyama Nimekuja bwana.
Brother, kama kawa inakuaje? Wa kutosha. Au vipi? Karibu brother.
Nimekuja tuzungumze kidogo. Nadhani uliona EP ya kaka yako bwana Alikiba inaitwa Starter.
Starter. Nadhani unaona inavyoleta shida hata huko duniani huko. Si unaona mtandaoni inavyoleta shida huko duniani?
Kwani inasumbua?
Ndo habari yenyewe. Ndo habari, ukigusa hapa ndo habari, ukigusa hapa ndo habari, yani ile starter. Starter.
Hapa ndani watu wanapiga starter tu huko.
Inaitika. Nauza anavuta chombo kinanyanyuka. Alikiba ni mwanamuziki ambaye yeye kama yeye ni mwanamuziki ambaye anaufanya muziki wake na kuumudu sehemu ya kipaji chake. Si unanielewa?
Sehemu ya kipaji chake.
Sehemu ya kipaji chake. Anafanya sehemu ya kipaji chake yeye kama yeye anaishi kwa kipaji chake, kwa sababu hata ukimwamsha usingizini Alikiba atachukua maji tu ataweka usoni, hata kwambia nikafanye mazoezi ya sauti, sijui nikakimbie nitafute pumzi, sijui ataweka maji usoni, anaenda studio anafanya ngoma anarudi.
Kwa hiyo sio mwambo wa kwamba nikatengeneza sauti kidogo.
Ni kipaji chake anaamini, na ndio maana unamuona kama anajidharau. Sio anajidharau, ni mtu ambaye anaishi kwa kipaji kwamba ninachoamua kukifanya kwenye uimbaji nafanya, sio wa kuumia stress nyingi. Na ndio inavyotakiwa. Kipaji chako ndio ukiamini kwamba kipaji changu mimi kina uwezo wa kubadilika kuwa 0, kina uwezo wa kubadilika kuwa 1, kina uwezo wa kubadilika kuwa 5, kina uwezo wa kubadilika kuwa 100. Ndivyo anavyoishi Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki ambaye anajiamini sana na confidence ya kutosha sana, na ndio siri ya mwanaume kujiamini. Yes.
Mzee wa mapenzi ya Naran dunia.
Hiyo ngoma unanitajia mwanangu, hiyo. Hiyo ngoma kubwa sana.
Mpaka sasa hivi choimbwa kipo.
Kwamba mwamba aliimba
Alikiba nimekwambia hivi, neno langu moja, Alikiba ni king kwenye mziki wa kuimba.
Kwenye uimbaji yeye ni king.
Kwenye uimbaji ni king. Kwa hiyo unapotaka kuniambia king, wewe unajua mziki ni nini, utafsiri. Bwana huyu ni king wa kuimba, huyu ni king wa hip hop, huyu ni king wa kugonga piano, huyu ni king wa hiki. So unajumlisha tu kwanza kifani king. Haiko hivyo. Uking unatofautiana. Yule ni king wa uimbaji. Si unanielewa? Ni king wa uimbaji. Anavyoimba nyimbo yake na nyimbo za wengine ni tofauti. Mfano Alikiba aliimba nyimbo ambayo mapenzi yana run dunia. Mpaka leo ile nyimbo ukiipiga kilichoimbwa hakipotei.
Ndio kilichopo sasa hivi.
Mpaka kesho, sio sasa hivi tu, mpaka mimi na wewe tunaondoka hapa duniani, ile nyimbo bado kitakuwa hicho hicho. Watoto wakija wanaona mbona hii nyimbo kama kimeimbwa kile kile, watoto wengine yanaishi. La kwanza. La pili, alitoa nyimbo ya Simba. Sawa, Alikiba ameimba nyimbo ya Simba katika mazingira ambayo nyimbo ya Simba inapigwa miaka yote, hajatajwa mchezaji, hajatajwa kiongozi, hajatajwa nani, kwa sababu Simba ni chama ambalo linaleta wanachama na kuondoa, au sivyo jamani? Watu wanaingia na kutoka. Kwa maana Alikiba ile nyimbo inaishi maisha yote.
Kwani ngoja kwanza, kuna wasanii walitaja majina ya wachezaji?
Wanaimba, wanataja majina ya wachezaji, kwa maana akishaondoka mchezaji nyimbo yako wewe si tunatia kapuni. Haya, mchezaji ameingia Kibega, nyimbo inamtaja Matonya. Why? Uchulo huo. Kwa hiyo Ali ni king. Nyimbo zake zinaishi, mziki wake unaishi mpaka ana ndevu, Mungu akimjalia ana mvi. Leo narudia tena, Alikiba atafanya show kwenye ukumbi, na sisi Mungu akitujalia na mimi na wewe tuna ndevu zetu, tutaenda kumwangalia Alikiba anapiga mziki na vyombo tintilin tinti Cinderella. Mimi na wewe tushazeeka, Mungu akitupa uzima tuna enjoy mziki. Kwa hiyo Alikiba ni king wa uimbaji, sio leo, kesho, hata kesho kutwa Tanzania, kwa sababu mziki wake unauona, yule anazeeka na mziki, na mziki wake utaishi.
Kitu gani ambacho unaona sasa? Kitu gani ambacho unadhani kimebadilika ama kimeongezeka kwa Alikiba mpaka sasa hivi?
Ameongeza kujiamini, kwa sababu anaweza akalala tu asubuhi akafanya kitu ambacho kwa mtu mwingine angekitengenezea maandalizi ya promotion, kukiongelea miaka 4 5, mwaka wa 10 ndo anakuja kukiona. Lakini kujiamini Alikiba kumeongezeka. Yaani analala leo asubuhi, kesho akiamka unasikia anazindua TV. Analala kesho kutwa mtondogo akiamka unasikia anazindua hiki. Kwa mpaka unakosa nguvu, unasema hivi vitu anavyovifanya Alikiba hivi haviko kwenye ubora. Kwa sababu gani? Yaani haviongelei ongelei, ile ni confidence kwamba na uhakika nimesema mimi mwenyewe, nafsi yangu imesema asubuhi nikiamka naenda kujenga nyumba. Sio lazima nikwambie wewe utanisaidia nini, ila mimi mwenyewe nafsi yangu sawa inajua kwamba kesho mimi nikiamka naenda Kariakoo. Kwa hiyo nafsi yangu inatekeleza kitu. Kwa ile ni hali ya kujiamini. Sawa.
Maoni yakawa ni mengi kwamba kwa nini Alikiba mle ndani kuna ngoma moja amefanya na Nandy, lakini pia kuna ngoma nyingine Jay Melody na kuna ngoma yupo na Marioo.
Yes.
Watu wamekosoa Alikiba kufanya ngoma na hawa wasanii watatu hawa, Nandy, Marioo, Jay Melody.
Ukosoaji wao unakosoa kwa sababu kivipi yani? Wanakosoa sababu gani? Hizo sababu mimi sizijui wanakosoa kwa lipi. Kila sehemu kuna madhaifu yake.
Bwana Alikiba ni vyema angeweka labda mle ndani wasanii tofauti kidogo, hawa wameshazoeleka hawa.
Hayo babu ashamuongelea hadi Diamond alivyomweka Derulo. Kwa hiyo hayo yale yale tu maneno ya Watanzania, kila mtu ana mtazamo wake. Kama mshabiki wa kweli asubiri nyimbo ambayo ataweka wao, atamshabikia hii nyimbo, awaachie wengine, au hizi ngoma zia awaachie wao ambao wanazipenda tu.
Tuzungumze kwa hiki kitu ambacho wengi wamezungumza kwamba Alikiba alichangia mwanamuziki Diamond Platnumz kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hii imekaje?
Kwa mujibu wa mazungumzo yao wenyewe wanaongea hivyo. Ukimsikiliza King Kiba anazungumza baadhi, ila anapozungumza haina maana anamkashifu mtu, anazungumza ule ukweli kwa yule, kwa amani tu.
na mchango fulani kwa yule,
Na ukimsikiliza pia Nasibu na yeye anazungumza la kwake kuhusiana na King Kiba, kwa sababu ukimsikiliza Nasibu anamwambia ah, brother, ukimsikiliza Kiba naye anakuambia hivi, umeona? Ukimsikiliza Nasibu mdomoni kwake anatamka mwenyewe ah, Kiba, ah, my brother no problem, fresh kilo safi. Huyo Nasibu yeye anamwambia nini, kama kaka yangu mimi haina shida kaka, maisha mengine yanaendelea. Ukimsikiliza Kiba na yeye anazungumza kilichopo, ah, kweli ni ndugu yangu. Sasa hapo maana yake tatizo hakuna. Mwenye kaka anakubali yule kaka yangu, na kaka mtu anakubali yule ni ndugu yangu.
Mchezo umeisha. Kwa hiyo Alikiba na Diamond ni familia.
Family.
Yeah. Alikiba, Diamond, hiyo ni familia, sio leo, sio jana, sio juzi. Yaani hatuendi kwenye habari ya uzawa, asili, sijui nini. Yaani mimi niko kwenye sanaa. Naizungumzia sanaa ya Bongo Flava hapa nyumbani. Kwa sababu unapomzungumzia Darlene, unamjua Darlene eh?
Darlene.
Yes.
Tangu miaka ile mapenzi yananihadaa.
Mimi yule nimeanza kumfahamu hapo Taifa hapo G Records. Kipindi hicho namuona nilikuwa nampenda. Darlene nilikuwa nampenda. Umesikia mwanangu eh? Kwa hiyo kwamba Darlene na Nasibu, nani wa kwanza kutoka kwenye sanaa?
Queen Darlene.
Queen Darlene. Darlene ametembelea upepo wa Ali, sijui walisaidiana vipi, walikutana vipi. Lakini Darlene ametembelea upepo wa Ali na hiyo ngoma mpaka leo haichuji. Sijui unanielewa eh? Haya, ukija ukimchukua Darlene ukimweka na Nasibu, sasa atakosaje Nasibu kwa familia wa Ali? Au Ali kwa familia ya Alikiba? Na maana kama Darlene ameweza kama Kiba amechangia upepo wa maisha ya Darlene, Alikiba anaweza akamchukia nani? Alikiba anaweza akamchukia Nasibu au Nasibu akamchukia Alikiba. Ni ngumu. Alafu ndo tunaenda sasa kwenye maisha ya sanaa yao kuanzia Sharobaro Records, kabla yani tunaanzia Sharobaro Records, Rahimu aka Junior, tunakuja Nasibu aka Diamond wa leo, tunakuja Darlene, tunamtafuta marehemu Roy, Mungu amlaze pema peponi. Si unanielewa? Tunatembea huko, tunaenda mara kwa Jilava, sijui tunaenda wapi. Babu, hiyo ni familia. Kwa wasiojua labda wajue leo, mimi nawafahamisha.
Neno moja sasa kwa mwanamuziki Alikiba.
Mimi nina shida kuonana naye yeye, mnisaidie nionane naye. Ndio neno langu kubwa, nawatumia nyinyi PTV. Mimi nina shida kuonana na Ali. Mnifikishe nyinyi nionane na Ali kwa heshima kubwa na taadhima kubwa na nidhamu. Nahitaji nionane naye mwenyewe.
Ili iweje?
Nitamwambia neno. Na shida naye yeye ndo, yani shida zangu zote mimi atazimaliza Ali, na asipomaliza Ali mimi basi kama kuna jambo lolote linalohusiana na swala la media na nini na sanaa, mimi ndo sikio inakuwa limeisha. Tegemezi langu kubwa liko kwa Ali. Kwa hiyo nahitaji nionane na Ali. Yaani nyinyi PTV mupambane mpambanavyo, nionane na Ali bila kupitia mtu yoyote, kama nilivyokakutana na Alikiba Mtwara, tukaishi tukazungumza vizuri, akanipa ushauri mzuri, nikakutana naye tena Alibaucha na akanikumbuka, tulikutana Mtwara, kapita hapa, nikasema Mungu akubless. Basi naamini katika yale aliyokuwa ananishauri nimefikia sehemu nyingine, na yale ndio yamenifanya nifikie hapa nilipo sasa. Kuna mengine nayataka anishauri tena ili nifikie sehemu nzuri. Yaani kukuionyesha kabisa jamii kwamba huyo Ali ni king na mimi namwamini na nitegemezi upande wa kila kitu juu ya sanaa yangu. Na naomba neno langu, hiyo nafasi mmenipa na mimi naitumia kwa hivyo. Naomba mnikutanishe na king. Na shida nikutane na Ali, shida zangu nitanenepa. Nahitaji kukutana na Ali kwa mara ya tatu kwa mdomo. Nishazungumza naye mara ya kwanza, ana albamu ya Cinderella. Nikazungumza naye mara ya pili, ana ngoma Mapenzi na Run Dunia baada ya kurudi Ulaya. Naomba, sijawahi kumuomba msanii yoyote nikutane naye. Naomba, na shida kukutana na Ali. Mimi Rahimu Kibega, hii sura sio ngeni. Naomba nikutane na Ali. Najua anapataje connection zake, najua anaendaje kumtafuta, ila naomba yeye atoe ruksa kwamba yuko tayari kuonana na mimi, nikaonane naye. Yeye ndio mtatuzi wa mambo yangu yote ninayoyafikiria yaliyokuwepo, kwa sababu alokanielekeza yote ndani ya hili jiji juu ya sanaa nimeyafanyia kazi Alikiba, ndo maana nimefikia hapa nilipo. Kolabo zote unazoziona nafanya na wasanii wakubwa kutokana na experience pia ya maisha ambayo Alikiba anaishi pindi anapokutana na wasanii wa chini, hata ushauri wa mdomo unasaidia. Kwa kuna sehemu amenisogeza, nahitaji nikutane naye kwa mara ya tatu. Na waomba PTV mpambane ifike popote hii kwa ajili ya Ali. Na hiyo nafasi nimeizungumza kwa sababu mmeniambia neno moja kwa Alikiba. Naomba, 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 na waomba PTV. Na shida kuonana na Alikiba mimi.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.